Tangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti na naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika madaktari 159 wajiandikisha kwenda Kenya, Waziri Ummy awahakikishia usalama wao. Lakini pale juu kuna habari ambayo wakati na kutambulisha, wakati na kuambia kwamba ufuatano udondozi wa magazeti nilisema haijapewa uzito wa juu, lakini inasema bangi yampeleka jela maisha kikongwe wa miaka 100, miaka 74. Habari hii iko ukurasa wa 3. Kikongwe huyo anaitwa Mabula Lubango, amehukumiwa kwa kifungo cha maisha jela baada ya kutiwa hatiani na mahakama wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Mzee huyu alikiri kosa lake. Alikutwa Machi 5 mwaka huu katika kijiji cha Ilagala, alikutwa na kilo 150 za dawa za kulevya aina ya bangi zenye thamani ya shilingi 8,351,250. Raia Mwema linaandika utata jaji mkuu. Kuna nukuu hapa inasema Profesa Juma aliteuliwa na Rais Magufuli mapema mwaka huu kuwa kaimu jaji mkuu akichukua nafasi ya Chande Othman aliyefikia umri wa kustaafu. Kine kuna habari nyingine hapa inasema kizungumkuti cha Magufuli. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Nape asota saa 18 kwa Makonda, Askofu Gwajima kutembelea Clouds leo. Haya. Uhuru linaandika Mwigulu awavaa polisi sakata la bodaboda. Kuna nukuu hapa, isiwe tabu mtu kutoka kituoni, natoa maelekezo, mwenye makosa ni vizuri kufika vyombo vya sheria, lakini mkijiridhisha hana hatia mwachieni. Polisi isiwe mahala pa kuingia rahisi kutoka tabu, hasa kwa bodaboda. Tusidhani uwepo wao ni mradi, sitaki hiyo dhana. Huyo ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba. Ujumbe wa CPC watua nchini. CPC ni kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China. Zanzibar Leo, Balozi Seif ainadi Zanzibar kiuwekezaji India. Aya, amuua ndugu habari nyingine isikia. Amuua ndugu yake kwa gobore wakiwania kiwanja. Wapi huko? Wale kusomea iko kwa ndani kidogo. Hii habari inasema mtu mmoja amefariki dunia baada ya kupigwa silaha aina ya gobore na ndugu yake wa familia moja kutokana na ugomvi wa kiwanja anachomiliki pamoja. Mtu huyu bwana anasema polisi wakamda alimtaja marehemu kuwa ni Juma Sheikh Matau mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Matemwe Mfuru Matonga Zanzibari huko. Alisema marehemu alipigwa gobore sehemu ya kichwani na kupoteza maisha papo hapo. Mtuhumiwa huyo aliyemfanyia hilo tukio ni Mdumu Adamu Matao. Kweli hawa ni ndugu. Haya. Fikra ya Kinifu Mtanzania lenyewe linaandika Makonda amulikwa kila kona. TLS, chama cha sheria wanatanganyika, kituo cha sheria na haki za binadamu, waeleza alivyotenda kosa la jinai. Sumaye asema hafai kuongoza Dar es Salaam. Kamati ya Nape mambo hadharani leo. Hapa kuna nukuu mbalimbali hapa. Haya, madaktari Kenya wawaonya wa Tanzania. Haya. Majira linaandika Makonda azidi kung'ang'aniwa. Kituo cha sheria na haki za binadamu watoa tamko zito, wataka achukuliwe hatua. Haya, Kafu bara wadhamini ngoma draw. Sakaya wenzake wawasilisha pingamizi kesi ya madai. Daily News. Daily News linaandika kuhusiana na uvuvi wa samaki wale kamba. Serikali inatarajiwa kuweka mgawanyo katika sekta ya uvuvi. Lengo ni kuifanya tasnia ya samaki kamba kuchangia pato la taifa, ikiwemo kuondoa katazo la uvuvi wa samaki kwenye maji ya Tanzania. Katazo hilo liliwekwa mwaka gani? Miaka ya 2000 nakumbuka ndio liliwekwa hilo katazo. Sasa wanataka kuliondoa ili samaki kamba wachangie pato la taifa. Haya, hatimaye serikali imepigilia msumari wa mwisho katika suala la pombe ile inayowekwa katika viroba, na sasa Imeelekeza vinywaji vyote vilivyokuwa vinahifadhiwa katika mifuko ya plastiki maarufu kama viroba sasa vihifadhiwe katika chupa zisizozidi ujazo wa mililita 200. Haya, mamlaka ya chakula na dawa TFDA inafanyia tafiti ripoti ambazo bado hazijathibitishwa kuwa vitafunwa maarufu kama chama vina madhara kwa watoto. Uchunguzi unaweza kuchukua wiki moja ama mbili na matokeo yake yatatolewa wiki ijayo. Hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa TFDA Bwana Hiiti Sillo. Zile chama ni maarufu sana, zinaliwa sana na watoto. Haya, michezo, kwanza gazeti hilo hilo. Kafu yaitupia Yanga kwa Waarabu. Haya, wanariadha wa Tanzania kuondoka nchini kesho kwenda Uganda kushindana katika mashindano ya mbio za nyika. Majira linaandika kafu ya iminya Yanga. Haya, Mourinho bado anao. Mtanzania, Yanga Sports Club kukutana kusuka mikakati kuiwa MC Alger. Nyota wake hatari na rekodi zake zimewashtua. Kuna kibonzo hapa, hawa jamaa wako hapo wanafanya mazungumzo. Haya, dada anamuuliza kaka, hivi lini tutafunga ndoa? Jamaa anamjibu anamwambia, vuta subra kidogo, maana subra yavuta heri. Haya, dada anamwendelea, unajua siku hazigandi. Jamaa anamjibu, hata kama nikiziweka kwenye friza hazigandi. Haya, twende kazi. Zanzibar Leo, Yanga mikononi mwa Mwarabu, CAF ndio inavyozungumza, ndivyo inavyoandika gazeti. Chris Sutton, Wenger mbinafsi. Huyu mshambuliaji wa zamani wa Chelsea Chris Sutton amesema Arsene Wenger ni mbinafsi kwa kuwa anaendelea kukaa kimya juu ya mustakabali wake kuendelea kuinoa Arsenal. Uhuru, Yanga mdomoni mwa Waarabu. Haya, kuna picha hapa inaonyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, ni balozi Dr. Augustine Mahiga akifurahia zawadi ya jezi ya mchezaji wa Everton ya England Seamus Coleman iliyokabidhiwa kwake na mkuu wa uendeshaji wa mpira wa klabu David Harrison kushoto Dar es Salaam jana. Timu hiyo inatarajia kuja nchini kucheza michezo ya kimataifa ya kirafiki na timu mbalimbali za hapa nchini. Samatta anogesha kambi Taifa Stars. Tanzania Daima, Yanga versus Waarabu, CAF ni MC Alger ya Algeria. Uongozi kamati ya mashindano kujifungia kuitafakari. Raia Mwema linaandika mabadiliko ya soka hayaepukiki, TFF vepe. Linaandika katika mtindo wa kuuliza. Haya, Habari Leo linaandika Yanga kwa Waarabu tena. Haya. Haya, Nape kuiaga timu ya riadha ndio ile ambayo nimekusomea kwenye gazeti la Daily News, inaondoka nchini kesho kwenda Uganda kushiriki mashindano ya Afrika ya mbio za nyika. Haya, Dimba linaandika Yanga yapewa Waarabu laini. Haya, Lwandamina asema anayo dawa yao. Simba Sports Club kama mabingwa vile. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hili, umemsikia Giroud, usituache baba. Giroud ya daima star kibao Arsenal wanataka Wenger abaki Emirates, Imarate, Emirates, inategemea na lafudhi ya nani anayetamka hilo. Emarate, wenyewe wale wengine wanasema Imarate, wengine Emirates, lakini ni kitu hicho hicho kimoja. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa ninahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani kwa wenzangu.